Mambo yanayotokea duniani sio mapya kwa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Nina neno fulani fupi leo la kukutia moyo. Nimeliita nyota tatu za heshima tulizopewa na Mungu. Nyota tatu, sijui niziseme za heshima katika kiwango ipi. Unatunukiwa, kutunukiwa. Ni sawa? Hiyo lugha ni sawa, kutunukiwa. Nyota ya heshima, nyota tatu. Yaani ukishakuwa ni Mkristo, ukishakuwa born again Christian, haleluya, unatunukiwa nyota tatu. Ninaziita nyota sababu nyota zina sifa zake mbalimbali. Lakini sifa ya hizi nyota tatu tulizopewa, kila mmoja hapa anazo hizo nyota. Amen. Na katika hizo nyota Mungu alizokupa, hakuna mtu anaweza kapoteza hizo nyota. Hauwezi ukapoteza kwa jaribu unalolipitia. Tunaelewana kanisa, eh? Hauwezi ukapoteza hizo nyota kwa sababu watu hawakupendi, kwa sababu kuna shida katika familia. Hizi ni nyota za utukufu tulizotunukiwa za heshima zitakazoweza kukusaidia wewe. Hizi nyota popote zitakapokuwa juu yako zitakupitisha mahali ambapo usingeweza kupita, zitakuingiza mahali usingeweza kuingia. Bwana asifiwe. Tunaelewana kanisa, eh? Hizi nyota zina upenyo, zina njia mahali pasipo na njia, ili mradi ziwe juu yako, zisikosekane, zikae katika sura, mtu akikuona azione hizo nyota tatu juu yako. Naziita nyota kwa sababu nyota tafsiri zake ni nyingi. Amen. Lakini nazipa hizo sifa, zinaitwa nyota tatu za utukufu mkubwa wa heshima, na zinatoka kwa Mungu peke na katika Kristo Yesu. Hazitoki kwa mwanadamu. Hakuna mwanadamu anaweza akakupa hizo, na hakuna mwanadamu anaweza akaziombea hizo nyota ziwe juu yako. Hizo zinatoka straight kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Sema amen, amen. Hizi hata kama wewe uliishi maisha ya kudharauliwa tangu utotoni, the moment unampa Yesu maisha, unavalishwa hizo nyota tatu juu yako. Sijui niziweke wapi katika maisha yako, lakini nizichukue hivi. Amen. Amen. Sema amen, amen. Hizi nyota tatu, ya kwanza inaitwa neema. Grace. Neema. Neema ni kipawa cha Mungu mwenyewe, hakitoki kwa mtu. Huwezi ukapewa na mtu. Hamna mtu anaweza katoa neema kwako. Na hakuna mtu anaweza akakunyang'anya neema uliyopewa. Hakuna mchawi analoga hiyo neema. Hailogeki. Sema amen, amen. Angalia jirani yako mwambie neema uliyopewa hakuna mtu anaweza akakunyang'anya. Neema ikishafunuliwa kwako inakupa kibali mbele za Mungu kwa jambo usingelistahili. Sijui niseme vipi. Kuna watu wana uwezo wa kushika simu, sio mwanasiasa, sio mfanyakazi wa serikali wala wa shirika la umma lolote, raia tu, raia tu. Amen. Anaweza kashika simu hivi akaongea na rais wa nchi yake.
Direct line, yeye anasikilizwa. Wengine lazima wapite kwenye protocol, lazima wapite kwenye protocol mpaka imfikie kiongozi mkuu wa nchi. Inaweza ikakwamishwa huko njiani. Lakini ukipewa hiyo neema, amen, umepewa direct line, wengine hawana, wewe unayo. Naeleweka hiyo lugha? Mwambie jirani yako kwamba ninayo neema. Sema kwa kizungu, sema ninayo grace. I have grace of God. Direct line. Tunaelewana mpaka hapo eh? Kuna watu wana maombi, wakiomba lazima waombe kwa Maria. Tuombe. Unasikia eh? Lakini wewe, in the name of Jesus, I command this problem to go, na inaondoka kwa sababu kunaye neema. Unayo hiyo nafasi ya kusema nakataa, napinga, shetani hauwezi kuvuka hii barabara, na shetani havuki kwenye maisha yako. Piga kelele, sema ninayo neema. Sema haiondolewi wala haipotei wala sinyang'anywi. Ninayo neema. Piga kelele, sema ninayo neema. Wapendwa, usipungukiwe neema hiyo. Ngoja nikwambie kitu kingine. Hiyo neema ni ya ajabu, inafuatana na nyota ya pili. Hii neema hii inafuatana na nyota nyingine ya pili, inaitwa rehema. Ndapa tu maandiko, twende tuseme, tuongee kwanza, alafu niende kwenye maandiko. Ukishapewa neema, lazima rehema awepo hapo. Rehema, sisi wote ni wakosaji. Geukia jirani yako, mwambie wewe ni mkosaji kila siku. Pastor Ana, naomba usimame samani. Naomba ukae pale. Unaona hiyo neema eh? Unatoka hapa, unaambiwa ukae pale na unaenda kukaa. Mwambie mwenzako hicho ni kibali. Haleluya. Sema amen, amen. Piga makofi, mwambie ukipewa neema unapewa na rehema. Haleluya. Najua unapenda kumwangalia mhubiri kwa uso. Na kama unapenda kule nitakutafutia kiti chako. Haleluya. Ila pia nilikuwa napenda hivi viti vikae kwa huku ili nikihubiri mniangalie usoni. Sasa kila saa mnaniangalia. Siku nyingine mushi tupangie viti hapa mbele. Sawa eh? Mhubiri awaone mbele, awaone. Msinichukie. Pastor, nimekuingilia kanisa lakini nafurahia. Si unaona unavyovunja shingo? Haleluya. Mtatokea hapa. Hapa mbele. Hata cha kwangu kitakaa hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyota hii ya neema lazima iambatane na nyota ya rehema. Rehema, ndio maana nimekwambia nyie wote hapa si ajabu mmegombana nyumbani kwenu. Umemkasirikia mumeo, umemtukana hata mbwa wako. Mbwa amekosa nini? Wewe nyamaza wewe. Umekasirika ovyo. Sisi wote hapa tuna makosa yetu. Mwambie jirani, nina makosa yangu. Lakini makosa yako hayaondoi neema. Mnanisikia nyewe Wakristo? Piga kelele, sema haiondoi neema. Ndugu yangu, rehema ikuwepo inakuombea neema. Kazi ya rehema ni kukutamkia upewe neema tena. Yaani Mungu kweli nimekosea, rehema inasema Mungu msamehe huyu. Ndugu yangu, maombi mengine si kwamba hujajibiwa, umejibiwa na umeombewa na rehema. Rehema kazi yake kitu kinaitwa kiti cha rehema, kiti cha rehema.
Kiti cha rehema kilishawahi kuleta mtafaruku pale Israeli, kikaleta siku ile Yesu anakufa. Ileta mtafaruku mkubwa sana. Wayahudi mpaka leo hawaelewi ilishatokeaje. Wayahudi hawaelewi. Wakati anakata roho, pazia lile la kule patakatifu kule ndani ambapo ndio kunaitwa kuna kiti cha rehema. Kuna kiti cha nini? Lile pazia ndio lilikuwa na watenga na neema. Mnanisikia? Lile pazia lilikuwa linawatenga na baraka zenu. Sasa lile pazia lilipigwa kutoka juu mpaka chini, likapasuka. Mwanamke yeyote hata aliyekataliwa anaweza kaenda akakaa mbele za Mungu akapokea rehema na akapokea neema pasipo kikwazo. Ninamwangalia mtu yeliyoko hapa yoyote, inawezekana maisha yako ni siku zote ni ya shida na matatizo. Wacha leo asubuhi utoke na neema yako hapa, utoke na rehema yako hapa, uende ukafanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako inavyofanikiwa. Kuna mtu ambaye hajawahi kuona furaha. Utaiona furaha kuanzia leo, utaona furaha ya kazi yako, utaona furaha ya nyumba yako, utaona furaha ya watoto, kwa sababu kuna nyota uliyopewa. Iko hivi, ndugu yangu, sijui nimesoma wapi. Nimesoma kwenye TV. Nimesoma kwenye TV. Kuna mtu anaitwa eti kanali mstaafu. Njoo mama. Kuna mtu anaitwa kanali mstaafu. Lakini jina kanali halijaondoka, kastaafu. Lakini ile kanali haiondoki. Mwambie mwenzako, neema nilionayo haiondoki. Piga kelele, sema na rehema nilionayo haiondoki. Hii nataka nikwambie hivi, nataka nikuhakikishie hivi. Hivi vitu viwili vinashikana kama mapacha. Vinapigana na adui zangu. Hivi vitu viwili. Kuna mtu anasimama mbele za Mungu asifanikiwe. Wewe, kiti cha rehema kinasema hapana, lile pazia la asifanikiwe nilishaliondoa, lazima afanikiwe. Lile pazia la vikwazo nilishaliondoa. Rehema anakupigania, rehema anasimama upande wako, anasema amesamehewa huyu. Hautakaa kwenye huzuni, hautalala usiku mpaka asubuhi hujaona rehema. Hautalala asubuhi ukaiona yenye huzuni, kwa sababu rehema amekupigania usiku kucha. Wanaozungukia nyumba yako, rehema anasema hata mkiyaleta makosa ya baba zake na mama yake, hamtaingiza magonjwa hapa, hamtaingiza umaskini hapa, hamtaingiza huzuni hapa. Hawa wawili wako kwa ajili ya kila mtu aliyoko hapa. Haijalishi umeokoka miaka 20, umeokoka leo, hautatembea tena ukiwa peke yako mnyonge mnyonge, hautatembea mdhaifu mdhaifu, hautatembea hauna nyuma hauna mbele. Nataka nikwambie hivi, wamepanga mawe barabarani, alafu jeshi linakuja linaondoa mawe, linaondoa vikwazo, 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 magonjwa wanayapanga mwaka kesho usitoboe, lakini Mungu anatangulia mbele anayaondoa. Kuna watu hawataki waione kesho yako ukiwa na raha. Believe me. Naomba hivi, nitakupa maandiko mengi mpaka uchukie. Ya ajabu sana. Kuhusu wewe kuto kujipigania. Kuhusu wewe kufanikiwa kuishi unavyotamani kuishi bila kujipigania. Neema na rehema. Haleluya. Sema amen, amen. Kuna mahali mwandishi Yohana kaandika hivi, Musa alikuja na sheria, si ndio? Maana yake iko hivi, Musa kuja na sheria, alikuja na kiboko. Mnanisikia eh? Musa alikuja na fimbo, ndio maana ya sheria. Na alikuja na fimbo ya chuma. Yaani ukicheza vibaya utoboi. Yaani unapigwa haki sawa sawa na unarudi nyumbani umevimba uso wote. Unaulizwa ni wewe au sio wewe? Unaambia Niangalie vizuri. Ukijiangalia kwenye kioo, huku umevimba, huku umevimba. Ni nini? Umepigwa na sheria. Fimbo. Lakini mapigo yale yakakosa uponyaji. Mungu akasema, Sasa fimbo imekuwa ngumu kwa watu wangu. Wacha niende mwenyewe, niende na neema. Haleluya. Sema amen, amen. Niende na yule mwanamke. Yule mwanamke alikamatwa katika uzinzi. Alishikiwa mawe. Mzee, sijui kama ulishawahi kukutanaga na watu wanajua kurusha mawe. Jaluo? Kuna Wajaluo hapa? Niwaulize, nipungie tu mkono, mnajua kurusha mawe? Nimeona Kenya kweli anavyosema na Mererani. Hey. Mererani. Si ndio? Hata Kenya. Ukisikia Omera nango, lala chini, jiwe linakuja. Ngoja nikwambie, yule mama alikutana na wanaume wameshika mawe. Wanataka kumuua. Alafu sijui pakatokea wapi mshauri. Amen. Tumsogeze huyu mwanamke ili tumuulie kwenye mikono ya Yesu. Walipofika hawakujua kwa Yesu kuna neema na rehema. Kuna kukubaliwa usikostahili na kuna msamaha usiostahili. Kazini kweli kafanya uovu na Musa anasema awawe. Lakini kitendo cha kufika kwa Yesu hivi, jamaa waliondoka na mawe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaondoka, alafu nafikiri, haleluya, nafikiri wale wazee, sidhani kama walikuwa ni vijana. Wale wenye mawe? Ni watu wenye mandevu yao, wasomi wao, wanajua sheria. Amen. Sijui kwenye kona ipi walipokimbia. Maana inawezekana kimaandiko ukisoma vizuri unasema hivi, wako wapi, wako wapi washitaki wako? Tunaelewa na hiyo lugha eh? Wako wapi washitaki? Maana yake wanaotaka ufe, wanaotaka uwe masikini, wanaotaka watoto wako wasifanikiwe, wanaotaka ufe kabla ya wakati, wanaotaka usilale kwenye nyumba yako. Wako wapi hao na hayo mawe yao na huo uchawi wao na huo uganga wao na hizo tunguri na vibuyu wanazokoroga usiku usiamke kitandani? Wako wapi? Alafu maandiko yanasema hivi, hayupo hata mmoja. Nataka nikwambie hivi, utatafutwa kwenye kosa lolote, lakini kuna rehema. Piga kelele, sema kuna rehema. Piga kelele, kuna rehema. Sijui kama naongea na watu wanataka kujua kitu. Unajua, ukienda kwenye mikutano ya wahubiri wengine, watakwambia kuna kosa mama yako alifanyaga zamani. Watakwambia kuna kosa la ukoo, dhambi ya ukoo wenu inawatesa. Kuna kosa la babu yako aliyekuwa mganga ndio linakufuatilia. Hey. Ninasemaga ukiingia kwenye mkutano wa namna hiyo, ujue umeingia mahali hamna rehema wala neema. Mawe tu yatarushwa pale. Na ndio maana ukiwaona waombaji wanaomba pale, ni kweli wanaomba kama wanapigana. Piga. Kumbe hawapigi chochote, wanahangaika. Yuko anayetupigania, yuko anayetutetea, yuko aliyepasua hekalu asiingie mtu mmoja pale patakatifu, sisi wote hapa tuingie. Yuko aliyepasua lile pazia la hekalu ili na yule mwanamke aliyekataliwa aingie pale, ili apate rehema na apate neema ya kumsaidia kuishi kwenye ulimwengu huu usiostahili. Nyota ya tatu. Haleluya. Oh, hii nyota ya tatu naye ni kiboko. Haleluya. Hii nyota ya tatu, Kiswahili haina ladha, pamoja na kwamba ni lugha nzuri, lakini inaitwa amani. Lakini amani kwenye Chanzo chake neno amani kwenye chanzo chake. Haleluya. Ni lugha ya Kiyahudi tukitumia inaitwa shalom. Kwenye chanzo cha neno shalom, neno shalom. Neno nini? Shalom. Chanzo chake shalom. Tafsiri yake inasema hivi. Haleluya. Neno shalom ni maneno zaidi ya moja kwa Kiyahudi. Maana yake kila chanzo cha kukusababisha uhuzunike, kila chanzo cha kusababisha usifurahi. Tunaelewana eh? Sijui kama nasikilizwa hapa. Ukisema tu neno shalom, Bwana asifiwe, shalom, umeongea zaidi ya maneno matatu. Kila chanzo kinachosababisha usiwe na raha, usifurahi, uishi kwenye mateso, kile chanzo. Ningekuwa na ubao wa kuandika, baada ya wiki mbili tatu tutakuwa na screen hapa. Amen. Nitakuwa nawafundisha na screen ili niwaonyeshe na alfabeti za Kiyahudi na tafsiri zake. Ile sha ni nguvu inayovunja. Nimeangaliaga kuna mashine moja, naangaliaga kwenye mitandao ya kijamii. Asio hiyo mashine ukikutana nayo ni shetani kabisa. Ile mashine ni hatari sana. Hiyo mashine lina machuma yanaingiliana hivi kama vidole, yanazunguka. Linaingizwa ligari hapo putu. Yani haijali wewe ni gari, haijali wewe ni chuma gani, haijali wewe ni mtungi wa gesi, haijali wewe ni pikipiki, ikiingia hapo ikikamatwa inazamishwa, ikitoka upande wa pili ni chenga chenga. Hili mashine linakunjaje, halijawahi kukwama. Ninaangaliaga mawe makubwa yale makrasha ya mawe. Linaletwa lijabali kubwa kama spika, linaingizwa pale, yani lijabali likiguswa kidogo limeshakuwa vumbi. Sasa Kiyahudi lile neno sha, amen, ni nguvu inayovunja. Is a crushing power inayovunja kila aina yoyote ya chanzo. Sio kuharibu kile kinachokusumbua leo, inaenda kule kwenye chanzo. Sema amen, amen. Hebu mwambie mwenzako chanzo cha umasikini. Tunaelewana eh? Chanzo cha magonjwa. Yaani ile root inakuwa crushed. Ikitoka upande wa pili huwezi hata kuitengeneza tena hiyo iliyoharibiwa. Kila kinachokusababisha wewe usiwe na raha, mwambie mwenzako kimeshaharibiwa. Piga kelele, sema kimeshaharibiwa. Nyanyua mkono juu namna hii, sema kwa damu ya Yesu, kila chanzo cha maisha magumu, magonjwa, mateso kimeharibiwa. Yaani nimepata neema, nimepata rehema, hapa mbele hakuna kitu tena kitasimama mbele yangu. Kila kitu kimeharibiwa. Sasa anaposema katika maandiko, naomba nianze kutoa maandiko mawili matatu. Maandiko haya yananipa kustaajabu. Kila barua aliyoanza Mtume Paulo kuiandika, amen, kila barua aliyoanza Mtume Paulo kuiandika, alianza na salamu inayoitwa hivi. Haleluya. Sema amen, amen. Hebu anza pamoja na mimi kwenye Wafilipi, nianze wa Galatia au anza Wafilipi. Haleluya. Wafilipi 1 mstari wa kwanza na wa pili. Inasema Paulo na Timotheo watumwa wa Kristo Yesu, kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu. Mwambie mwenzako na mimi niko hapa. Waliopo Kisongo, hebu sema tuko Kisongo. Hapa aliandika kwa Wafilipi pamoja na maaskofu na mashemasi walioko hata hapa ndani. Haleluya. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu.
Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. I can assure you, hakuna mtu anaweza akakunyang'anya. Zimetoka kwa Mungu. Haleluya. Unajua niliteseka kwa nini? Kwa sababu niliambiwa hivi, lazima upite katika majaribu, lazima uteseke, hakuna wokovu wa kirahisi rahisi. Na mimi nilisema amen, na mimi nilikubali. Kwa hiyo ninajiombea nitoke kwenye shida, nikienda kwenye ibada ninaitikia matatizo na majaribu ni sehemu ya maisha, ninasema amen. Sasa ninajicontradict mwenyewe kwenye eneo langu la kutaka kuishi vizuri, ninajiombea nifanikiwe, ninajiombea nibarikiwe, ninaombea Mungu watoto wangu, alafu nikienda kwenye ibada lazima upite kwenye moto. Mhubiri anakuwa kama yuko rohoni. Say. Mhubiri kama ameshuka kutoka mbinguni, unamsikiliza unaona hisia zake. Na mimi nazipokea hisia za mhubiri. Na hisi Mungu anamtumia ili anisaidie. Shadrach, Meshach na Abednego walipita. Ndugu, na mimi nasema namshukuru Mungu, napita kwenye moto. Nikienda nyumbani nina machozi, watoto hawana hela ya kula mkate asubuhi. Ninaanza kumsihi Mungu nifungulie mlango. Kule nilisema amen. Ndugu yangu, sikutoka kwenye matatizo, sikutoka kwenye matatizo mpaka nilipopata ufunuo wa neema na rehema na amani. Haya maneno matatu yalinitoa katika ujinga wa kidini, ujinga wa wahubiri. Mimi na mke wangu tuliishi kama tumeingia kwenye maisha yenye uchawi. Tunalogwa sana, tunapigwa vita sana. Tukasikia kwamba hata ukiokoka lazima uteswe kwanza. Basi tukaishi mpaka saa nyingine, unajua unaenda kanisani, unajua yule ni mchawi anayeniloga. Si mshawahi kuishi kwenye makanisa namna hii eh? Unamwona mpaka mshirika fulani ni mchawi wako. Hiyo ndio maisha tumelelewa. Lakini nilipogundua nimetolewa huko, nimeingizwa kwenye neema, nakwambia uniondoe kwenye hiyo neema. Utaniondoa pengine kwenye neema, uniondoe. Nitamka asubuhi, neema imeshafungua malango, neema imeshatangulia barabarani, imewaondoa wanaonifuatilia. Rehema imebeba upanga wa kunipigania wanaotaka kuniwekea laana juu yangu. Wanaambiwa msiweze kutamka lolote, maana Mungu ameshambariki. Rehema inanitetea na neema inafungua mlango. Ndugu zangu, nilipogundua haya maneno matatu, iko hivi. Nilipogundua haya maneno matatu, sikuishi tena kwenye maisha yale ya tabu. Sikuishi kwenye yale maisha magumu. Niliishi zamani mpaka nahisi hata ndugu zangu, hata ndugu zangu wa kuzaliwa, hata ndugu zangu tuliozaliwa nao ndio wanatusababishia tunateseka hivi. Yaani ninahisi kabisa tuliozaliwa. Sijui kama ulishawahi kuishi maisha namna hiyo. Hamjawahi kupitia mahali mpaka unahisi mtoto wa mama mdogo, mjomba ndiye anakushughulikia. Na unaenda kanisani umeokoka, unahisi kabisa unalogwa na mshirika mwenzako. Rehema. Mahali fulani kwenye kitabu cha Mithali anasema rehema na kweli, rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike kwenye kibao cha moyo wako. Maana anasema hivi, ndivyo utakavyopata kibali mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Niliposhinda, kuna somo nilishawahi kulifundisha liko kwenye mtandao.
Nishawahi kufundisha kwenye semina fulani hapa. Linasema hivi, lile la ngazi saba za nini? Tumelihitaji ile somo. Nikasema Mkristo wa kulogwa na kuteseka yuko kwenye level ya kwanza na ananena kwa lugha na anaweza katoa na sadaka na mchawi akamloga kama ajijui. Akivuka daraja lile la kwanza na la pili la ujinga wa kidini. Lakini kuna mahali nikasema ukifika kwenye daraja la tano, sijui ni la tano au la sita, mahali ambapo shetani sasa hapo shetani za, yani mahali ambapo unaweza kumshinda shetani ni parahisi sana kwenye daraja fulani la pili nilisema, yani pale pa kukanyaga nyoka na ngine daraja la pili. Lakini kuna mahali unaweza ukashindwa, sasa sio shetani, ukashindwa na mafundisho ya madhabahu za wahubiri. Ukishinda mahubiri kuyajua, pasta pale, mhubiri pale, nabii pale, ananiingiza mkenge. Ukiweza kushinda hili ya madhabahu, ase dunia umeila. Sasa Wakristo wengi wamewawa kwenye madhabahu za wahubiri wao. Na pale nilisema ni mahali pagumu sana, Mkristo hawezi kupambanua kwamba hapa nimepigwa changa la macho. Hilo fundisho ninalo kwenye mtandao. Sikumbuki nimeliita somo hilo liko nini kwenye mtandao. Wewe Joshua unajua linaitwaje? Au na wewe umelisahau? Na wewe ndio unalituma kwenye mtandao. Ukifika mahali Paulo akasema hivi, na angalieni mtu asiwadanganye kwa elimu yake ya bure na mapokeo yake na mafundisho na nini sijui na elimu zao, yani asikufanye mateka. Ukifika hapo, ukishinda huo mlango huo, na jinsi ya kushinda, neema hii na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu ziwe kwenu. Ukiweza kuwa katika ile eneo, unapata ufahamu, amen, kwamba ile eneo la uchawi hilo silo eneo la kunipa mimi hofu tena. Iko hivi, mtu akikukalia kikao akuseme vibaya, tunaelewana eh? Mwambie mwenzako hilo sio eneo la mimi kulifikiria tena. Yaani kuna watu wakikaliwa vikao hapa wanagoma hata kanisani wanaweza wasiende. Mwambie jirani yako hata munikalie na mkikosa hela ya soda nitawatumia ili mukae sawa sawa. Tunaelewana eh? Na maji ya kunywa unawekea mezani. Wakupige na maneno, kwa sababu ukiongelewa na watu maana yake we ni mtu mkubwa sana. Ukizungumzwa zungumzwa na watu umeshakuwa maarufu. Mwambie jirani yako umeshakuwa maarufu. Ukiona watu hawakusemisemi basi wewe ni, na ukisema unalalamika ujue wewe bado hujakomaa. Ukiona unasemwa furahi, kwa ubaya kwa uzuri, changamka, kula raha. Tunaelewana eh? Kwa sababu hilo eneo maneno yao wanayoyasema kinyume na wewe hayawezi kukuaffect wewe. Hayana uwezo wa kufunga milango yako. Maana kuna mlango uliofunguliwa hakuna wa kufunga. Na neema hiyo ni Kristo, na rehema hiyo ni yeye, na hiyo amani ni yeye. Haleluya. Hebu sema nashangaa wanaonizunguka maadui zangu jinsi vile hawaniwezi. Nikupe andiko lingine. Haleluya. Hebu nenda kwa Tito moja. Tito moja. Kuna mtu anaitwa Tito hapa ndani? Haleluya. Mstari wa 4. Tito.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mnajua Tito inapokaa? Maana mtu anaweza kaitafuta. Anasema kwa Tito mwanangu hasa katika imani tuishirikio, neema na iwe kwako na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Neema na iwe kwako na amani na nguvu inayoharibu. Kiswahili imeondoa neno rehema. Kizungu inasema to Titus my own son in a common faith, grace, mercy and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ our Savior. Kuna neema na kuna rehema na kuna amani. Ndugu zangu, niwaambie hivi. Katika Biblia ukisoma kitu kimeandikwa zaidi ya mara tatu, kizingatie zaidi. Tunaenda sawa eh? Nikikwambia hivi nikuombee Mungu akuponye, utapona kweli. Lakini kama hakuna neema kwako, hakuna rehema kwako, hakuna amani kwako kutoka kwa Mungu, sio kutoka kwa mwanadamu, kutoka kwa Mungu, bado utaishi kwenye vita. Kuna amani duniani kweli. Yesu anasema kwenye Yohana 14 mstari wa ngapi, 20 na ngapi, kwamba amani yangu nawapeni. Anaposema amani yangu, anakupa ile neno shalom, ile shalom. Yaani ile shalom, ile meno, ile sha ni meno. Crushing power. Inavunja mifupa. Unasikia inakata, inavunja kitu. Ile nguvu ile Mungu anasema nimewapeni hiyo kwa ajili ya kuvunja, kwa ajili ya kuharibu na kufanya kile kinachokuletea huzuni kisiwepo tena. Haleluya. Sema amen, amen. Ile sosi ya wewe unalia usiku na mchana isiwepo tena. Amani yangu nawapeni. Anafufuka anasema, anawaambia shalom, msiogope. Anawaambia ile hofu kwamba muko kwenye mahali ambapo mnaweza mkaingia kwenye shida kwa sababu mmeona nimekufa na tumaini lenu limepotea. Sasa msiogope, mimi niko hai. Ile shalom anawaambia. Sasa natamani iwe hivi, uondoke na hizi tunu tatu. Amen. Uondoke na rehema. Piga kelele, sema amen. Hebu sema ninayo rehema na neema na amani kutoka kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Ndugu zangu, hivi vitu vitatu nitamuomba Mungu leo visitengane na wewe. Viwe kama sio tu ni ombi, viwe ni agizo, viwe kama ni tamko. Utaona milango ya maisha inafunguka. Utaona furaha fulani. Sema amen, amen. Utaona kushinda kunakotokana na Mungu. Utaona kufanikiwa mahali fulani. Sema amen, amen. Hebu fungua Timotheo wa kwanza. Timotheo wa pili, samahani. Timotheo wa pili sura ile ya kwanza mstari wa pili. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa pili anasema hivi: kwa Timotheo mwanangu mpendwa, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba. Bado mwelekeo wa salamu zote hizi zinaanza na maneno matatu: neema, rehema na amani. Ningekuwa katika cheo cha kiaskari, hizi nyota tatu sijui ningeziita nini. Haleluya. Hizi nyota hizi zinampa mtu access kuingia mahali katika jambo lisilowezekana, katika eneo lisilokuwa na hata njia ya kutokea. Ili eneo hili likishakuwepo juu ya mtu, hakuna mtu anaweza kakunenea mabaya yakakupata. Haleluya. Hakuna mtu anaweza kazuia njia yako. Hakuna mtu anaweza akakoroga kauganga kake. Bwana Yesu asifiwe.
Hamna huyo mtu. Haleluya. Neema, rehema na amani zitokazo kwa Mungu ziwe kwako. Ziwe neema iwe kwako, rehema na amani kutoka kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa sauti amen, amen. Hebu fungua Wagalatia. Namjua Paulo atakuwa ameongea kwa Wagalatia pia. Sura ile ya kwanza. Wagalatia sura yake ya kwanza. Bwana asifiwe. Kanisa mpo? Namaliza jamani. Oh, ni saa 7 kasoro. Msijali, hata kwenda nyumbani mtafika tu. Mstari wa 3. Neema na iwe kwenu na amani. Haleluya. Alafu kitu kingine kwenye neno amani, nisije nikakisahau kwa kuondoka hapa madhabahuni kwa haraka. Neno amani ni vitu vitatu. Mbali na ile crushing power, nguvu ya kuharibu chochote kinachokusababishia huzuni. Amen. Sawa sawa, eh? Sasa chukua kwenye tafsiri hii ambayo Wayahudi pia ndivyo wanavyoitafsiri. Amani ni msamaha wa dhambi. Haleluya. Ni msamaha wa makosa. Namba 2, amani ni afya. Namba 3, amani ni uchumi. Tunaenda sawa watu wa Mungu, eh? Haleluya. Amani ni kuwa na access ya kukaa na Mungu, maana umepata msamaha. Amen. Kuna ile rehema. Lakini hiyo hiyo amani umpa mtu kicheko kwa sababu anayo afya. Alafu umpa mtu kicheko kwa sababu ana uchumi fulani. Sasa nataka nitengeneze hii njia kwenye hilo eneo lako la amani. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Haleluya. Hebu sema amani na rehema na neema hazitaondoka maishani mwangu. Amen. Huyu ambaye ametupa hiyo amani, mstari wa 4 anasema hivi, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu. Dhambi imeondolewa, ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, ili tuwe na hiyo nguvu ya kukaa hapa duniani, dunia iliyo mbaya, tuishi tukiwa na mafanikio, tukiwa na afya, kama alivyotupenda Mungu Baba yetu. Utukufu na yeye na milele. Amina. Mambo haya matatu, dunia inaweza kuwa na uharibifu wake, lakini amani haitakuondoa, haitaondoka kwako. Rehema hazitaondoka kwako. Siku moja nilifundisha hili neno, nakumbuka miaka ya nyuma. Nililifundishia katika nchi ya demokrasia ya Kongo. Kipindi hicho kuna shida sana Kongo. Na kwenye hilo eneo mhubiri nilienda naye Jeremia Obedi, ambaye alikuwa ni msaidizi wangu tukisafiri naye, lilimshika hili neno. Lilimshika. Namkumbuka jinsi alivyokuwa anasema. Mpaka anatembea akija kunisalimia asubuhi kwenye room yangu, ananiambia neema na rehema zikae kwako mtumishi. Yaani salamu yake sasa anaanza kuniambia kama mazoea. Akasema hili neno limenigusa. Nimekuja kugundua nimeishi kwenye Ukristo kwenye mateso. Nimeishi nikihubiri kwenye mateso. Sasa nimegundua ninayo neema na rehema na amani. Kweli alitoka pale na ufunuo huo huo. Alikuwa amekuwa mhubiri miaka yote, hana ploti ya kujenga, hana mahali pa kukaa, maisha hana uhakika nayo. Hakumaliza ule mwaka, Alisema amefanikiwa kwa kujua tu neema na rehema na amani. Siku moja kwenye hiyo neema na rehema na kweli, tulikuwa na mkutano Dodoma. Anatoka Kahama. Amen. Anakuja kwenye mkutano, mimi nimeshafika Kahama. Badala kuendesha gari lake akaja na mabasi. Huku moyoni anasema anaimba wimbo wa rehema na kweli. Rehema na rehema, neema na rehema. Inamjia kinywani. Ghafla basi likaondoka kwenye mwelekeo. Kumbe dereva wa basi hili ana tabia na dereva wa basi mwenzake. Wakikutana njiani, huyu anatoka Dar es Salaam anaelekea Mwanza au wapi. Wakikutana njiani wanapigana taa kule kwa mbali. Wakishawashiana, huyu anahama upande huu wa barabara na yule anahama upande huu wa barabara. Wanafanya mchezo wa kijinga kama huo. Sasa kumbe yule wa kule ni dereva mgeni, mwenzake kalala. Kwa hiyo hana habari kuna mchezo wa kuhamisha gari. Kwa hiyo huyu akahama, yule hakuhama. Wakaingiana uso kwa uso. Anasema alipojua anaenda kugongana uso kwa uso, akasema neema na rehema, neema na rehema na amani hazitaondoka kwangu. Aliona yeye yuko nje, kachubuka mkono, akashangaa nusu ya abiria wameisha papo hapo. Na yeye alikaa na dereva hapo mbele, dereva hajapona. Na mimi nataka nikwambie, utatembea kwenye mahali ambapo dunia inahatarishi, lakini rehema na neema zitakutoa kwenye eneo hilo. Hilo eneo hatarishi litakuepusha hilo eneo. Sema amen, amen. Namuona Mungu atakayetembea na mtu aliyoko hapa. Jaribu lolote lililopangwa mbele halitakupata. Hatari yoyote iliyopangwa mbele haitakupata. Giza lililowekwa mbele yako halitakupata. Mauti iliyotengenezwa mbele yako haitakupata. Ugonjwa ulioandaliwa mbele yako hautakupata. Umasikini uliotengenezwa kuzimuni hautakupata. Kuna anayetanguliza neema na rehema na amani. Piga kelele, sema amen. Ninatafuta simu ya Yeremia. Mbona Yeremia simpati? Nakuja kuona kwenye television taarifa ya habari, Yeremia anahojiwa, Yeremia anahojiwa. Hey, ile ajali, Yeremia anasema mimi nimetoka, dereva alihama hivi akaja hivi, lakini neema na rehema, anaongea kwenye TV, zimeniokoa. Nikasema yes, kuna mtu ambaye akitembea na neema na rehema, maadui wakipanga mabaya hayatatupata. Lakini pia ngoja nikupe raha yake. I'm telling you this. Ngoja nikwambie, fimbo ya Musa haitakupiga. Kubali haya maneno, fimbo ya Musa haitakuumiza. Piga kelele, sema amen, amen. Neno likasema Musa, sheria ilikuja, fimbo ilikuja. Lakini Kristo alipokuja, Yesu alikuja na neema na kweli. Ukitafuta ile neno kweli, utakuta kwenye tafsiri kule ni rehema. Amekuja na neema, alafu amekuja na msamaha wako. Amekuja na kiti cha rehema. Ukija pale na makosa yako, dhambi zako zote zinaondolewa, makosa yako yote yanaondolewa. Na kama ukishasamehewa, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Ninataka nikuone ukicheka katika maisha yako. Nataka nikuone ukitembea juu katika eneo ambalo waliokufikiria hautafika hapo, watakuona pale. Wacha niseme hivi, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo akuvalishe nyota hizi tatu. Zikae kwa watoto wako, zikae kwa watoto watoto wako. Hizi nyota zisiondoke kwenu. Sema kwa jina la Yesu, nazipokea hizi nyota tatu zenye utukufu Wa heshima. Hakuna atakayenidharau tena katika jina la Yesu. Weka mkono kifuani namna hii, sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo nabadilisha historia yangu. Sintatembea kipweke, sintatembea kinyonge, sintatembea na huzuni tena. Ninatembea kifua mbele, maana nimetunukiwa nyota za heshima katika maisha yangu. Sintakosa neema na rehema na amani. Maadui watakuja mbele yangu, watanyenyekea kwa jina la Yesu. Amen. Nimemaliza, piga makofi mazuri. Shangilia Yesu, haleluya. Piga kelele, sema amen. Shangilia, haleluya. Mungu ametenda kwenye maisha yako, na mimi nakupa 3 months, miezi mitatu, neema na rehema na ile amani, utaona zinavyogawanya maji mbele yako ya bahari, Jordan inavyoachilia, na hata lile jangwa lisilozaa linaenda kuhakikisha kuzaa, na maji yatatokea jangwani. Toka mahali hapa, only 3 months na achilia juu yako, utaona njia iliyokuwa haipo inafunguka mbele yako. Mpigie Yesu makofi mazuri. Amen. Siku 90 za rehema, neema na amani zitaanza kazi na wewe. Hii haitachelewesha tena. Ule mradi unaenda kufungua utafunguliwa sasa. Ile kazi unataka kuianza inaenda kuanza sasa. Ile biashara ambayo hauna unaenda kuipata. Ule mtaji ambao hauna unaenda kuupata. Kila ulichokifikiria, ile nyumba kuijenga, na hata kama umejenga nyingine, jenga na zaidi. Sema amen. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Natangaza juma hili tunalolianza liwe na neema katika maisha ya mtu huyu, na wingi wa rehema za Mungu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na katika Kristo Yesu. Naitangaza wiki hii, kila aliyoko mahali hapa akatembee katika njia zilizobarikiwa na amani na mafanikio ya kutosha. Katika jina la Yesu Kristo tuseme wote amen. Pigia Yesu makofi.